Bana, Dar es Salaam Young Africans wameendelea pale ambapo waliishia kwenye maandalizi ya msimu 2025 2026. Hii leo Young Africans wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya vijana wa under 20 wa Young Africans na Yanga senior team ikaibuka na ushindi wa bao 4-0. Mchezo huo umepigwa KMC Complex ambapo Young Africans walifanikiwa kuwafunga vijana wa under 20 mabao 4 kwa mtungi, kwa maana kwamba mabao 4-0, lakini vijana hao wameteseka vibaya mno. Uwepo wa Mamadou Doumbia katika limba la Young Africans amewatesa vibaya mno. Kouma Magic ambaye miongoni mwa wafungaji wa mabao hayo kwenye kikosi cha Young Africans. Labda nikutajie wafungaji magoli hayo manne wakati Young Africans wakiibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya vijana wa under 20 iko hivi. Bao la kwanza la Young Africans limefungwa na Mamadou Doumbia, miongoni mwa viungo bora ambao wanaonesha performance safi kwenye kikosi cha Young Africans wakati huu wa pre-season. Lakini bao la pili la Young Africans limefungwa na Ecua Celestine Bora. Ecua Celestine akifunga bao lake la kwanza pre-season, lakini ni bao lake la kwanza akiwa na Young Africans, akiwa amevalia jezi ya Young Africans, lakini sio mabao ambayo yatazingatiwa sana, hayatakuwepo kwenye historia ya mchezaji. Na bao la tatu limefungwa na striker la mabao Andy BOyeli akifunga bao la tatu kwa upande wa Young Africans wakati wakiwaadhibu vijana wa under 20. Andy BOyeli amerejea naye ameingia kambani kwa bao la tatu kwa Young Africans. Kumbuka huyu ni mshambuliaji ambaye amesajiliwa na Young Africans katika kipindi cha dirisha kubwa hili la usajili. Si Andy BOyeli pekee, lakini kazi safi iliyofanywa na kijana Offen Chikola akifunga bao la 4 kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu 2025 2026, akitamatisha safari ya ushindi mnono, ushindi wa magoli 4-0 kwa Young Africans dhidi ya Young Africans Under 20 Football Club. Huu ni ushindi wa kwanza wa kocha Romain Folz akikiongoza kikosi cha Young Africans senior team, na ameandika historia na ataacha historia ya itakayoishi daima kwenye dimba la KMC. Kumbuka msimu huu Young Africans wamekita kambi KMC Complex na ndio uwanja ambao unatumika kwenye mazoezi ya Young Africans, lakini pia wakiwa wanajiandaa na msimu ujao wa 2025 2026. Inafahamika ya kwamba Young Africans wamepangiwa Wiliete Benguela ya nchini Angola kama timu ambayo watakwenda kukompiti nayo kwenye michuano ya CAF Champions League hatua ya awali kabisa. Baada ya hapo wananchi wataenda ni namna gani watakavyotoboa kuanzia hatua ya awali kwenda hatua second round na hatimaye kufika hatua ya makundi, robo finali, finali na hatimaye. Hawa ndio watu watatu ambao wamehusika kwenye magoli ya Young Africans kama unavyomuona Andy BOyeli akifunga bao la tatu, bao la pili akifunga ikiwa Celestine, na bao la kwanza amefunga Rasin Koma Magic. Huyu ni miongoni mwa watu bora sana kwenye kikosi cha Young Africans. Rasin Koma Magic amefunga naye kwenye kitabu ameingizwa baada ya kufunga bao lake la kwanza akiwa na Young Africans. Itosha kusema kwamba msimu ujao 2025 2026 kuna watu watateseka vibaya mno pale KMC Azam Complex, lakini pia bila kusahau Benjamin William Mkapa. Heshima kwa Romain Folz, heshima kwa viongozi wa Young Africans, heshima kwa hiki ambacho wameanza nacho msimu huu wa 2025 2026. Ni historia nyingine inakwenda kuandikwa chini ya kocha Romain Folz. Celestine Bora Ecua Celestine akifunga bao lake la kwanza pre-season, lakini ni bao lake la kwanza akiwa na Young Africans, akiwa amevalia jezi ya Young Africans, lakini sio mabao ambayo yatazingatiwa sana, hayatakuwepo kwenye historia ya mchezaji. Na bao la tatu limefungwa na striker la mabao Andy BOyeli akifunga bao la tatu kwa upande wa Young Africans wakati wakiwaadhibu vijana wa under 20. Andy BOyeli amerejea naye ameingia kambani kwa bao la tatu kwa Young Africans. Kumbuka huyu ni mshambuliaji ambaye amesajiliwa na Young Africans katika kipindi cha dirisha kubwa hili la usajili. Si Andy BOyeli pekee, lakini kazi safi iliyofanywa na kijana Offen Chikola akifunga bao la 4 kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu 2025 2026, akitamatisha safari ya ushindi mnono, ushindi wa magoli 4 kwa Young Africans dhidi ya Young Africans Under 20 Football Club. Huu ni ushindi wa kwanza wa kocha Romain Folz akikiongoza kikosi cha Young Africans Senior Team, na ameandika historia na ataacha historia ya itakayoishi daima kwenye dimba la KMC. Kumbuka msimu huu Young Africans wamekita kambi KMC Complex na ndio uwanja ambao unatumika kwenye mazoezi ya Young Africans, lakini pia wakiwa wanajiandaa na msimu ujao wa 2025-2026. Inafahamika ya kwamba Young Africans wamepangiwa Wiliete Benguela ya nchini Angola kama timu ambayo watakwenda kukompiti nayo kwenye michuano ya CAF Champions League hatua ya awali kabisa. Baada ya hapo wananchi wataenda ni namna gani watakavyotoboa kuanzia hatua ya awali kwenda hatua ya second round na hatimaye kufika hatua ya makundi, robo finali, finali na hatimaye. Hawa ndio watu watatu ambao wamehusika kwenye magoli ya Young Africans kama unavyomuona Andy BOyeli akifunga bao la tatu, bao la pili akifunga ikiwa Celestine, na bao la kwanza amefunga Rasin KOUMA Magic. Huyu ni miongoni mwa watu bora sana kwenye kikosi cha Young Africans. Rasin KOUMA Magic amefunga naye kwenye kitabu ameingizwa baada ya kufunga bao lake la kwanza akiwa na Young Africans. Itosha kusema kwamba msimu ujao 2025-2026 kuna watu watateseka vibaya mno pale KMC Azam Complex, lakini pia bila kusahau Benjamin William Mkapa. Heshima kwa Romain Folz, heshima kwa viongozi wa Young Africans, heshima kwa hiki ambacho wameanza nacho msimu huu wa 2025-2026. Ni historia nyingine inakwenda kuandikwa chini ya kocha Romain Folz. Michuano ya CAF Champions League hatua ya awali kabisa. Baada ya hapo wananchi wataenda ni namna gani watakavyotoboa kuanzia hatua ya awali kwenda hatua ya second round na hatimaye kufika hatua ya makundi, robo finali, finali na hatimaye. Hawa ndio watu watatu ambao wamehusika kwenye magoli ya Young Africans kama unavyomuona Andy BOyeli akifunga bao la tatu, bao la pili akifunga ikiwa Celestine, na bao la kwanza amefunga Rasin KOUMA Magic. Huyu ni miongoni mwa watu bora sana kwenye kikosi cha Young Africans. Rasin KOUMA Magic amefunga naye kwenye kitabu ameingizwa baada ya kufunga bao lake la kwanza akiwa na Young Africans. Itosha kusema kwamba msimu ujao 2025-2026 kuna watu watateseka vibaya mno pale KMC Azam Complex, lakini pia bila kusahau Benjamin William Mkapa. Heshima kwa Romain Folz, heshima kwa viongozi wa Young Africans, heshima kwa hiki ambacho wameanza nacho msimu huu wa 2025-2026. Ni historia nyingine inakwenda kuandikwa chini ya kocha Romain Folz.